Ndugu waandishi wa habari, habari za jioni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Rashid Mjeja, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya usafirishaji na utoaji mizigo bandarini ikiitwa kwa jina la Bejez Logistic Company Limited. Kampuni ya Bejez Logistic Company Limited ni kampuni ambayo imeanzishwa na vijana wa Kitanzania na ni kampuni ambayo makao yake makuu ni hapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, Ada Estate, ndipo makao makuu ya kampuni hii ilipo. Ama kwa upande wa mjini Kariakoo, kampuni ya Bejez Logistic Company Limited ina tawi lake katika mtaa wa Livingstone na Pemba, katikati ya mtaa wa Lumumba na Livingstone, katikati yake hapo kuna mtaa unaitwa Pemba, ndipo ilipo tawi la kampuni ya Bejez Logistic Company Limited. Sasa kampuni hii ya Bejez Logistic Company Limited imeanzishwa na vijana hao wa Kitanzania mahsus kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika lile jukumu moja alilolitangaza la kutengeneza ajira kwa vijana, kwani tunategemea kampuni hii itaajiri takriban vijana si chini ya 50 katika jiji hili la Dar es Salaam ambao watakuwa wakishughulika na shughuli za utoaji mizigo bandarini. Sasa kwa ufupi tu nielezee kazi za kampuni hii. Kampuni hii ni mahususi kwa ajili ya kusafirisha mizigo kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu huu. Tunasafirisha mizigo kutoka China, Jamhuri ya Watu wa China, tunasafirisha mizigo kutoka Korea, tunasafirisha mizigo kutoka United Kingdom, tunasafirisha mizigo kutoka Marekani, lakini pia ikifika katika bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na bandari ya Zanzibar, tunafanya kazi ya kuclear, tunafanya kazi ya kutathmini kodi ambayo itakwenda serikalini. Baada ya hapo tutaipeleka mizigo hiyo kwa wale wahusika, wafanyabiashara ambao wanaagiza mizigo hii kutoka nchi nilizozitaja. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya kampuni ya Bejez Logistic Company Limited. Sasa pia tunafanya kazi za usafirishaji kutoka bandari ya Dar es Salaam kupeleka nchi mbalimbali zinazoizunguka nchi yetu ya Tanzania ambazo ni landlocked country. Tunasema ni transshipment, kwamba wameagiza mizigo lakini hawana bandari. Sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumekuwa na baraka hii ya kuwa na bandari, kwa hiyo tunapitisha mizigo yao kupitia nchi yetu kwa niaba yao. Sasa hivi tunasema ni transshipment. Kwa hiyo tunasafirisha mizigo kuelekea nchi za Zambia, nchi za Malawi, nchi za Republic Democracy of Congo, tunapeleka nchi za Burundi pamoja na nchi za Rwanda. Hiyo tunasema ni transshipment. Lakini pia kuna mizigo inayopitia bandari ya Dar es Salaam kuelekea Zanzibar, kwamba mizigo ile inapita, lakini tunapeleka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni Zanzibar. Pia vile vile tunafanya export kupitia viwanja vyetu vya ndege vya Kilimanjaro pamoja na Dar es Salaam, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kile cha Kilimanjaro kilichopo mkoa wa Kilimanjaro. Hizo ndizo kazi kuu za Bejez Logistic Company. Lakini vile vile tunafanya consultations wafanyabiashara ambao wanakuwa hawana elimu ya namna gani watanunua na kusafirisha mizigo yao kutoka nchi nilizozitaja na kuingiza katika nchi yetu au kwenda katika nchi za jirani. Pia tunafanya hiyo consultation. Hizo ndizo kazi zetu kubwa za Bejez Logistic Company Limited. Sasa nitumie fursa hii kwamba tumeamua kuzungumza na waandishi wa habari ili kutangaza, ili kuwafahamisha umma wa Tanzania mabalozi wa Bejez Logistic Company Limited. Hili ndilo lengo kuu la kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari, ili jamii yetu ifahamu kwamba sasa kuna kampuni ambayo ni mwamba wa bahari inajulikana kwa jina la Bejez Logistic Company Limited imekuja kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutengeneza ajira kwa vijana. Vijana wengi sasa hivi hawana kazi, wamemaliza mashule, hawana shughuli za kufanya. Lakini sisi kama Bejez ambao Mwenyezi Mungu ametubariki tukawa na idea hii ya kuanzisha kampuni hii, Tunategemea tutamsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo hilo. Sasa basi, kwa kuwa lengo ni kufahamisha, lengo ni kutangaza mabalozi wa Bejez Logistic Company, nichukue fursa hii kumkaribisha katibu tawala wa wilaya ya Ilala Charangwa Selemani ili aweze kutambulisha mabalozi wa Bejez Logistic Company Limited. Karibu Mheshimiwa Katibu.
Ndugu wanahabari, mi sio Charangwa, mi ni Shabani Mwanga. Sasa naona itifaki ilikuwa haijazingatiwa. Mi sina ya kuzungumza sana. Kubwa ambalo tumesema tuzungumze jioni hii na waandishi wa habari ni juu ya ujio wa kampuni yetu. Nilivyosema kisha kujitambulisha, naitwa Shabani Amiri Mwanga, ni CEO wa Bejes Logistic Company, mwamba wa bahari. Kwa kubwa ambalo tumesema tuzungumze na waandishi wa habari ni kuwataka kuwafahamisha umma na Watanzania wote juu ya ingizo jipya la kampuni ya kizalendo ya Bejes Logistic Company, mwamba wa bahari. Ni kampuni ya wazalendo ambayo inafanya kazi ya kutoa mizigo bandarini na kupeleka sehemu mbalimbali. Kama alivyokwisha kuzungumza mkurugenzi mtendaji, hii ni kampuni ya kizalendo, na kwa kuwa ni kampuni ya kizalendo tupo tayari kuwahudumia Watanzania. Tunaamini kuna mizigo mingi inakwama bandarini, ima kwa gharama kuwa kubwa sana za kutoa mizigo bandarini. Sisi kwetu ukija, tunazungumza ili tukutolee mzigo wako bandarini kwa gharama utakazozipanga wewe. Sisi hatupangi gharama, isipokuwa wateja ndio wanaopanga gharama ambazo wanataka kutoa mzigo bandarini. Lakini isivyo tu, pia ukitaka kusafirisha mzigo wako ima kutoka China kuleta Tanzania au kutoka nchi yoyote ambayo sisi tuna matawi yetu, au kutoka Tanzania kwenda Zambia, Rwanda na United Congo, wewe unatupangia, unasema mimi nataka kusafirisha mzigo wangu kwa gharama hizi. Sisi tupo tayari kukusafirishia mzigo wako, tupo tayari kukuondolea au kukutolea mzigo wako bandarini kwa gharama zile ambazo wewe unazitaka. Hii ni kwa nini? Hii lengo letu au kuja kwa Bejes Logistics Company ni kuondoa msongamano wa kazi nyingi zilizoko bandarini, hususan mizigo mingi ya wananchi ambao mwisho wa siku huenda kupigwa minada. Sisi Bejes Logistics Company tumesema kupigwa mnada kwa mzigo wa Mtanzania, kwa mzigo wa Waafrika au kwa watu wote, hilo jambo kuanzia sasa hivi hakuna, kwa sababu Bejes Logistics Company, mwamba wa bahari, ipo tayari kuiondoa mizigo hiyo bandarini kwa gharama utakayotaka wewe kwa kodi ya serikali. Kubwa ambalo utakalofanya ni kulipa kodi ya serikali, ima gharama za kuondoa mizigo bandarini ni juu yako mwenyewe, unataka ziondolewe kwa gharama kiasi gani. Kwa hiyo hii ni ingizo jipya na hii ni kampuni mpya ambayo ina uzoefu wa takriban miaka miwili. Leo hii tumesema tuiwasilisheni kwenu. Kama mnavyoona wapo wasemaji wa Bejes mbalimbali walivyoingia hapa. Mimi sitaki kuwatambulisha, nadhani mtawaona baadaye. Na wao watazungumza na ninyi, na wao pia watazungumza na waandishi wa habari ni kwa jinsi gani familia ya Bejes inaenda kumkomboa Mtanzania. Lakini lengo letu sio kumkomboa Mtanzania, lengo letu pia ni kuikomboa serikali, kuondoa mrundikano wa makontena bandarini, kuondoa kazi nyingi ambazo zipo bandarini ili tuweze kufanya majukumu mengine. Na hii ni kutokana na baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuifungua nchi kiuchumi. Rais wetu alifungua nchi kiuchumi, rais wetu amefungua nchi kisiasa, kiasi kwamba sasa hivi Tanzania imekuwa ni kimbilio la wawekezaji wengi, wafanyabiashara ni wengi Tanzania. Kubwa ambalo wanakutana nalo ni ile gharama za kutolea mizigo yao bandarini au kuisafirisha kutoka mkoa mmoja kwenda mikoa mingine. Hivyo Bejes Logistics Company imekuja kufanya kazi sambamba na serikali ili mradi kukuza mapato, na kubwa zaidi ni kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya katika miundombinu, kwa kazi kubwa aliyoifanya katika bandari yetu ya Dar es Salaam, kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kukuza uchumi wa Tanzania, kazi kubwa aliyoifanya kwa kuifungua nchi kiuchumi, kisiasa, kijamii. Hii ni Logistic Company, mwamba wa bahari. Tusichukue muda mwingi, nimkaribishe mgeni rasmi Dasi wetu Charangwa Selemani ili waweze kuendelea na shughuli. Karibu Dasi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bejes oye! Mabalozi safi! Ndugu mkurugenzi wa City College na mkurugenzi wa Bejes, producer maarufu Maximilian, mabalozi wetu, wahitimu, watumishi wa Bejes na City College. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutubariki kuweza kufanikisha siku hii ya leo. Tumejua ni siku muhimu sana, tumekuwa na matukio makubwa muhimu kwa ajili ya kampuni yetu ya Bejes, lakini asubuhi tulianza na tukio la Angwa Selemani Makwiro, ni katibu tawala wa wilaya Ilala, na niko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya Ilala ambaye anaitwa Edward Mpogoro. Alitamani sana kuwepo hapa na kuweza kufanya hili tukio muhimu, lakini kutokana na majukumu ya kiserikali na kitaifa ameshindwa, tukasema tugawane. Kimsingi hata nisamee sana, mimi ni mjumbe wa bodi ya City College, lakini kwenye graduation nimechelewa, lakini nimekuja kiusafi. Leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kama tunafahamu kwa wetu wa Dar es Salaam, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi. Kwa hiyo ratiba zimeanza saa 12 asubuhi, lakini tukawa na tukio jingine muhimu la bonanza kati ya madiwani. Kwa hiyo tukagawana, mimi nimecheza netball nikakimbia kipindi cha kwanza, kabidi nije huko, kamwacha mkuu wa wilaya ndio alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kumkaribisha. Nisipende kutumia muda mrefu sana kuongea kwa sababu lengo la kuwepo hapa mkurugenzi amelisema, lakini na kwa nini Bejes, mkurugenzi wa Bejes na mkurugenzi wa City College hapa ameelezea. Mimi nipo hapa kwa majukumu mawili. Kwanza kuweza kulizindua kampuni rasmi, lakini mimi mwanzoni nilielewa kama asubuhi tulikuwa tushaizindua. Ile haijazinduliwa bado.
Bado.
Ilikuwa ni kuzindua kampuni ya Bejes, lakini na kuwatambulisha mabalozi wetu wa kampuni hii. Kama tulivyoambiwa, kampuni ya Bejes ni kampuni ya usafirishaji, imekuja kufanya mapinduzi kwenye hii sekta ya usafirishaji. Sasa kwenye clearing and forwarding. Asubuhi mkurugenzi wa City College alitupa historia kwa nini hii imeanzishwa. Anasema kwamba walipata changamoto sana kutokana na City College wanaagiza chemical mbalimbali kutoka nchi za nje kwa ajili ya kufundisha wanafunzi. Kwa hiyo kuna muda mwingine walikuwa wanakwama kutoa mizigo yao airport na mingine kushindwa kuitoa kabisa. Kwa hiyo kurahisisha utendaji wa kampuni mama City College, ndio maana wameamua kuleta hii Bejes. Tunajua kampuni nyingi sana za clearing and forwarding. Na mimi katika moja ya historia yangu, kazi yangu ya kwanza kuifanya nikiwa najitafuta ni kazi ya clearing. Nilikuwa agent. Kwa navaa nguo shati langu jeupe na nani yangu suruali ya blue, naingia bandarini. Mageti yote, kona zote za bandarini nazijua. Nilipomaliza form 6 nasubiri kwenda chuo, nikawa najua chuo natakiwa kuwa na laptop. Hela laptop nitapata wapi? Kasema ngoja nikapige mzigo, mwisho wa mwezi nalipwa 100,000. Ile kampuni nakumbuka. Kwa hiyo nikafanya kazi kwa miezi 4, nikamake 300,000, nikaenda kupata kompyuta. Nakumbuka kompyuta yangu ya kwanza ya kuifanyia kazi chuo nilipata kwa kazi ya clearing and forwarding. Kwa hiyo nafahamu makampuni yako mengi, lakini nimeipenda Bejes kwa sababu mkurugenzi ametuambia mteja unajipangia bei yako. Natamani tungepata mteja mmoja ambaye ashafanya kazi hapa tupe ushuhuda ni namna gani yeye unajipangia bei. Lakini nadhani sio maneno ya kibiashara, iko serious kabisa hiyo, kwa sababu namfahamu vizuri mkurugenzi wa City College. Kwa hiyo niendelee kuwaambia wananchi, watumiaji wa bandari, wafanyabiashara wengi, kampuni hii ipo kwa ajili yenu. Na moja katika kampuni ya, yani usifa wa kampuni ya clearing and forwarding ni uharaka wa kutoa mizigo. Maana unapochelewesha unampa hasara mteja. Kwa hiyo Bejes sina mashaka nayo. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nimeizindua rasmi na kuifungua rasmi Bejes. Lakini vile vile tukio muhimu sana ambalo ni kuwatambulisha mabalozi. Tunajua sasa hivi dunia inavyoenda, Kuwa na kampuni unafanya kimya kimya bila kutambulishwa, unaweza usifanye. Katika dunia ya ushindani inabidi ufanye uonekane. Kuna neno moja mwenyekiti wa vijana Eri James alikuwa anapenda, unasema unajua kucheza lakini unachezea chumbani, nani anakuona? Kwa hiyo kama unajua kucheza, toka nje ucheze, watu wakuone, wajue kweli huyu anacheza. Na sifa nzuri upewe na watu, sio uanze kujisifia wewe mwenyewe. Na ndio maana Burgess imeamua kuja na mabalozi. Lengo la mabalozi hawa ni watu maarufu, watu ambao wanakubalika kwenye jamii, wanapendwa, wakisema kitu watasikilizwa. Lakini kubwa zaidi, tunajua siku hizi dunia ipo kwenye mitandao ya kijamii. Naamini hapa wasanii wote hawa waliokuwepo hapa wana followers wengi. Mimi karibia wote hapa nimewafollow. Kwa hiyo najua mtakwenda kutuma, kuposti, kushare kuhusu Burgess, Watanzania wengi sana wataona. Kwa hiyo ni moja ya kazi ya mabalozi. Na mmechaguliwa hapa, niwapongeze sana. Naomba tuwapigie makofi jamani. Hii ni kwa sababu mpo hapa kwa ajili ya kuitangaza, na kazi kubwa ni kuitangaza kampuni yetu ya Burgess. Kwa hiyo tuwaombe muende mkaifanye kazi kikamilifu, na tunaamini mtaifanya kazi kikamilifu. Burgess kwa muda mfupi itaenda kusifika. Nakumbuka nilipokuwa pale waiting room, nilikuwa nimepewa hii t-shirt ikaja na nikasema tuko na wasanii, nisije nikajikuta nimezungushiwa kiduara. Yaani kutoka hapo baadaye picha zinaenda kupostiwa, unashangaa huko kwenye mtandao umeanza kutrend, umezungushiwa kiduara, si kwenye nini kwenye nini hivyo tofauti. MC hapa akaniambia, mimi sijali, nikamwambia mwenzako mimi kiongozi. Kwa hiyo tunafahamu yaani mnaposhare vitu vinaenda viral sana. Kwa hiyo tuwatumie mnapofanya kwenye mitandao huko kama wasanii, mtumie katika mambo ya kujenga taifa, kumsemea vizuri Mama Samia, lakini vile vile kusemea kampuni za wazawa kama hizi. Watu ambao wanajituma ni vijana wenzetu, Watanzania wenzetu, wapo katika kutafuta, kuhangaika. Kwa hiyo tunasaidiana. Unapoposti hilo unaisaidia kampuni ya Burgess, lakini na sisi vile vile tunajisaidia katika kutafuta maisha. Kwa hiyo sasa niko tayari kwa ajili ya kutambulisha mabalozi wetu wa Burgess. Anza kumtaja balozi wetu wa kwanza ambaye anaitwa Leila Banji. Nimekosea jina ni? Huyu bwana ni balozi wetu, mtu maarufu, ndo amekuwa MC wetu tokea asubuhi, lakini ni Miss Tanzania. Kama ambaye mfahamu, alishakuwa Miss Tanzania mwaka gani? 2003 alikuwa Miss Tanzania. Akaenda kuwakilisha nchi huko, sijui kwenda kufanya wapi, lakini alishakuwa Miss Tanzania, kuwakilisha nchi ya Tanzania China.
China.
Akapeperusha bendera vizuri kabisa.
Sogea kule kwa ajili ya nani?
Kwa hiyo ni balozi wetu wa kwanza Leila Banji, naomba uongee kidogo kama balozi. Mabalozi tutakapotaja utakuja hapo utaongea kidogo, lakini kwa pamoja baadaye, baada ya wote kuongea tutapiga picha kwa pamoja. Karibu sana balozi wetu.
Asante. Kipaza sauti.
Maiki ziko wapi?
Kinawashwa. Lakini kinawashwa hapa.
Hebu acha.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Tawala wa wilaya yetu ya Ilala, Mheshimiwa Chalango Suleiman, CEO wa Burgess Logistics, Mr. Shaban Mwanga, Mkurugenzi Kaka Rashid pamoja na Kaka Lioba. Mimi naitwa Leila Banji kama nilivyotambulishwa awali, ni balozi wa Burgess. Nachoweza kusema nitakuwa mstari wa mbele kuipanua na kuitangaza kampuni mpya ya usafirishaji ya Burgess Logistics kwa moyo wote, na niko tayari kufanya kazi na kutafuta masoko ndani na nje ya nchi. Asante sana.
Asante sana balozi wetu. Balozi mwingine.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ubalozi huu, na najua kama kulopoka lopoka. Najua hizi TV hizi zote natamani hata nikitoka hapo Nje zianze kunioji na kazi hapa hapa. Leo mjitu kidogo. Kwa hiyo naamini nitakuwa mwaminifu na kila interview tutakayokuwa nafanya, Mheshimiwa, nitaomba niongeze hizi t-shirt, kuna karangi fulani nimekaona kale nimekapenda
Umepata
kama hivi. Kwa hiyo nikitoka kumaliza na hawa na yule ndugu yangu ule nimemuona hapa Bongo 24. Kwa hiyo naamini nitakuwa balozi mzuri wa kutafuta masoko na kuitangaza kampuni yangu na kujivunia pia kila nitakapoenda sehemu zenye mikusanyiko, basi nitakuwa navaa fulana yangu ama t-shirt yangu kuonesha ubalozi wangu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Na imani meza kuu itifaki imezingatiwa. Mimi sina mengi sana, lakini kubwa zaidi wengi mnifahamu kwenye na sasa mimi sina mengi sana, ila kubwa zaidi nanifahamu kwenye swala la kutangaza jambo. Mimi binafsi nikiwa jambo langu nchi nzima na dunia itajua. Kwa hiyo nashukuru Bejes kunipa nafasi, na niwaambie hamtujutia nafasi mlionipa. Mtanufaika zaidi na mtapata matunda makubwa ya vile na zaidi ambavyo taweza kutangaza. Niwaambie tu Bejes ipo mikono salama, na swala la kutangaza hapa ndio mahala pake. Sina mengi sana, asanteni sana.
Ndugu CEO, ndugu waheshimiwa, ndugu waandishi wa habari, ndugu wahitimu, ndugu wananchi wengine wa kawaida huko, natumaini itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mungu kuwa miongoni mwa brand ambassador wa kampuni hii mpya, lakini kwa vision na mission hii nafikiri inaenda kuwa kampuni bora zaidi ya usafirishaji mizigo kutoka kwenye katika nchi za nje kuja ndani. Lakini pia ninayo experience kwa sababu kwa nyakati tofauti nimeshawahi kuwa balozi wa kampuni moja ya usafirishaji. Niseme tu wazi, maana mambo sio ya kuficha. Ubora wa kwenye katika hii kampuni mpya ambao CEO amejaribu kuzungumzia ni ile wanasema transshipment.
transshipment.
Transshipment. Kuna zile landlocked countries zile zilikopo zinatamani na zenyewe zifikishiwe mizigo. Sasa Bejes hapa ana pointi 3 amepata. Kwa hiyo niseme tu ninaenda kuiambia Tanzania na watu wengine ambao wapo kwenye katika hii sayari kwamba Bejes is the best logistic company limited. Thank you.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Si mlikuwepo katika graduation hapa eh? Mbona mmelalala kidogo? Hii ni Bejes. Nishukuru uongozi mzima wa Bejes. Wasanii tupo wengi sana. Ni awali wataipeleka mbali kampuni hii. Nzuri. Wengine tulikuwa na bahati hiyo, tulikuwa kwa hiyo pia tunajihesabu kuwa wenye bahati kwa sababu wenzetu wengi wanafanya kazi za sanaa na wana majina makubwa, lakini bahati nzuri Bejes walikuwa wanaangalia pia nidhamu nje ya kazi yako. Wamejaribu kufanya uchunguzi namna gani unaishi, wameangalia mitandao yetu, unachoposti. Kwa hiyo bahati nzuri tukawa tumechaguliwa, labda tunaishi maisha mazuri, labda pengine tunaishi hatujui, lakini pengine manake wasanii siku hizi tatizo, ukiona jina kidogo mnajua zile kiki kiki inakuwa balaa, lakini sisi tutakiki na kwanza nimefurahi kufanya kazi na kampuni ya hii ni kampuni teule. Unajua kuna makampuni mengi sana yanafanya kazi hizi hizi, lakini Bejes ni kampuni teule kwa maana ya kwamba namna ufanyaji wao wa kazi na option walizotoa, wewe fanya biashara huku ukiwa una wasiwasi, hata kama umo humu ndani Wameshakwambia utajipangia bei, sasa wewe unataka nini? Wao wanasambaza mizigo humu ndani ya nchi. Pia kama ni mfanyabiashara mkubwa kabisa unaleta mizigo yako kutoka nje ya nchi, wewe waone wao. Kama una mizigo yako hapa, maanake ujue pia tunao wafanyabiashara wakubwa hapa wanapeleka vitu Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi. Wao watakufikishia mzigo wako salama kabisa bila wasiwasi. Unapata simu kwamba mzigo wako ushafika sehemu ulikuwa unataka uende. Kwa hiyo Burgess imekuja kisasa na itafanya kazi kisasa na imeteua mabalozi wa kisasa. Wewe unamwona mtu kama Muhogo Mchungu, ni zile mvi tu, wa kisasa sana, wa kisasa sana, anafanya kazi kisasa. Kwa hiyo sisi kama mabalozi kwanza tutataka kuionyesha kampuni kwamba hawakukosea kututeua. Tutafanya kazi bega kwa bega kwa maelekezo ya kampuni. Tutasafiri popote. Unajua hii nao ni nafasi ya kwenda China, nyie hamjui tu. Mabalozi wataambia twende, kuna tawi letu China. Sasa watu wa kwanza si mabalozi bwana. Hizo nafasi pia. Kwa hiyo sisi pia tutaonyesha Burgess kwamba ni kama kampuni yetu. Ukishakuwa balozi ni kama kwenye nchi, ukishateuliwa. Leo tunamuona dada yetu hapa Dasi, yeye anafanya kazi chini ya serikali. Hii nafasi watu wengi walikuwa wanaitaka, lakini yeye ameipata. Kwa hiyo lazima aonyeshe kwamba hawakukosea kumteua.
Uadilifu, kwa utiifu na kwa umahiri zaidi. Mdigo anakuambia gwiraya kagwira richai ni uzuzue. Kwa hiyo umeelewa manake, ashikae kashika achai ni uzuzu wake. Jamani, tuishike BTS. Sina mengi sana. Asante.